Vumbua TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.
Yes, Wanavumbua TV. Leo ni siku nyingine tena na saa nyingine tena na wakati huu tena tunawaletea habari zilizokamilika na zilizopatikana kwa muda huu. Habari ya kunusanusa pale tunaponusanusa Simba wakiwa huko katika mji wa Casablanca katika kurudiana na Wydad Casablanca siku ya Ijumaa saa 3 usiku tarehe 28 ambapo Simba na Wydad Casablanca anarudiana, yani saa 3 usiku masaa ya Afrika Mashariki. Okay. Huku Yanga Sport Club wakiwa nyumbani kualika Rivers siku ya Jumapili ambapo watacheza uwanja wa Mkapa, lakini msemaji wao ambaye anaitwa ALLY KAMWE ametoa maneno ya dongo na maneno ya vitisho kwa Rivers United kwamba wamekuja kuzimu, lazima tuwafukie. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na mimi ndo FABIDIGO. Katika maisha ya soka tunaweza kusema mpira wa Afrika ulishabadilika kwamba kila timu inaweza kushinda popote pale ili mradi ikajiandaa. Maana hivyo tukisema Mamelodi Sundowns walishinda 4-1 wakiwa ugenini mechi ya kwanza, na wanaenda Afrika Kusini wakiwa na mtaji wa magoli 4. Vile vile Yanga katika kombe la shirikisho walishinda magoli 2 kwa Rivers United, wanakuja Dar es Salaam wakiwa na magoli 2 mtaji. Maneno ya msemaji wa Yanga ambaye anaitwa ALLY KAMWE amejitapa kwa kusema kwamba ana uwezo wa kuwapiga magoli 6 au 7, magoli ambayo hayatasahaulika katika vichwa vya Wanigeria wengi. Amesema kama wako wao tuliwachezea vile mpira, tunawakaribisha Bongo wale magoli 7. Anasema nyie wananchi, mashabiki wananchi, karibuni sana uwanjani mje mshuhudie msiba. Amesema huu ni msiba anasema yani kwamba Rivers United waliuawa kule, wanakuja kuzikwa kwa Mkapa. Karibu kuzika kwa Mkapa Rivers United. Hayo ni maneno ya ALLY KAMWE. Asante sana.
Hii ni Vumbua TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.